Naombea dua wasenge wote waache usenge. Mungu ajalie hawa wasenge wawe maostazi. Hawa wanaojiita Rashidi, alafu wakajiita anti Rashidi. Mungu ajalie waongoze katika njia iliyokuwa thabiti. Mungu tujalie, tujalie. Hawa wanaume wanajifanya wanawake, wawe maostazi, wawe na swali muda wote, hamsa salawatu, watoe sadaka, wawe maimamu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ajalie. Na serikali pia tunaiomba. Serikali pia tunaiomba. Hawa wasenge wakaonekana njiani wanaofanya mambo ya shughuli shughuli kama wasenge wafungwe miaka 10. Tunakuombeni pia serikali mtusaidie kwa hilo, kwa sababu sasa hivi washakuwapo wengi, shughuli wanafanya mpaka shughuli. Mungu ajalie ongoze waja wako. Rabbi, tunakuomba utuondoshie haya mashaka waliokuwa nao hawa wenzetu. Amin rabbil alamin.
Akome ashika adabu yake, ana sura kama Muhammad Kijogoo kwa utovu wa adabu. Vile alivyo muangalie ye mwenyewe msingi, ndio maana akasema hivyo. Ukome dada, dangi hivyo ndivyo 18 25 zipo chini ya mkundu wako. Toki mwana mtu akisema hivyo jua ndiye dada, ukome. Utaanzaje kufundisha mtu kama hivyo kama wewe sie? Wewe unataka kutrend, leo utatrend sasa hivi. Nyoo tazama hadi macho yake kama mkundu wa mama yake alomzaa bibi yake.
Shoga yangu huyu mtuma naye ndo msenge ndo huyo, ana pira za 24, habari zake nazo zijua. Yangu huyo hana kuvutiwa pumzi dada yangu, hana kuvutiwa pumzi dada yangu huyo. Yaani uko juu kama bali mkono juu, sio shida za huyu, hana kuvutiwa pumzi dada yangu. Kwa sababu gani hana kuvutiwa pumzi dada yangu? Huyo ndo msenge, huyo msenge alioshindikana, alomshinda ibilisi mkono alogeuza kuma. Huyo kwenye grupu moja yumo eti huyo msenge, msenge tena msengenya tena msenge, shughuli yangu tena msenge, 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 ana vile paso kama hapi upo yoyo asomjua nani huyu, wamvutie tu pumzi, wamchambe kina damau na kulaja. Huyu anatafuta kuchambwa, tafuta mdhaliliko, tafuta mdhaliliko mjini, sio shida zetu. Yani huyu anatafuta mdhaliliko mjini, anatafuta yani kuchambwa, lakini atapata. Shoga yangu shughuli, yani mambo kwa ushahidi, mambo namna hasi, mambo namna hasi, mambo kwa ushahidi. Huyo kwenye listi yumo, anajifanya tu hapa, kashakutana na ile baraza ya kule kwao, sijui ndo ya wapi ile, anajifanya ndo mwanamume. Moyo yangu ana vile kama na bwana, ana bwana wake anaitwa Saleh, sijui ndo nani, nani asomjua huyo huyo. Ukimwona mwanamume rijali, njoo mfunue shoga yangu, bora mimi mzima. Yeye nakwambia kifiro kidogo mavi namna hasi upo nyonyo namna mavi namna hasi.
Nachoka wallahi billahi, yani angeanza kuacha mdogo wake yani nachoka, aache mdogo wake ndo tufuate sie. Unamvutia pumzi ndugu yake msenge mbwa tena msenge msenge tena msenge wa kiboje ndugu yangu msenge msenge, yaani katika marusha roho ya kiboje mdogo wake humkosi, anaitwa Faridi, anaitwa Hamisi, sijui yule, humkosi kiboje, kila rusha roho yupo ndugu yangu. Alafu anasema sijui ustazi mjomba wake, sijui mjomba wake, sijui kaka yake, mtoto wa mama yake mdogo, sijui anaitwa Cholo, anakaa Kijichi mwisho, anaitwa Cholo, Cholo Msenge, Cholo Msenge, kama mnasikia Kijichi ndio alikuwa anakaa mjomba wake na mdogo wake, baba mmoja mama mmoja, ni msenge mbwa. Asianze kutukana watu, angeanza kuwahubiria hawa wadogo zake kwanza. Ambia asenge maustazi, angeanza kuwa ustazi ule mjomba wake, sijui mtoto wa mama yake mdogo huyo Cholo, angekuwa ustazi huyo mdogo wake. Lakini kila rusha roho likipigwa kiboje kitundu unamkuta, hakuna hata rusha roho moja ilikuwa halijampita. Na katikati ndugu yangu kuma la mama yake.